Mwenye busara huweka punje za sukari kwenye kila amtamkialo mumewe na huondoa punje za chumvi kwenye kila aambiwalo na mumewe, anabainisha Helen Lorand, nguli wa ucheshi na mwanahabari gwiji kutoka nchini Marekani. Kwa nini sukari hapa? Kwa nini chumvi? Leo twende na sukari. Tunatekeleza hivi leo ina dozi ya sukari ili kukidhi haja ya kutafuta utamu wa maarifa. Kiwanda cha sukari Kilombero, kiwanda cha sukari cha Mtibwa na kampuni hodhi ya Mkulazi, vyote vya mkoani Morogoro, vinaianzisha safari ya matumaini katika kuusaka ukweli juu ya mipango na mikakati ya serikali katika kukabili upungufu wa bidhaa hiyo muhimu nchini. Mzigo huu mzito uko mabegani mwa Mnyamwezi aitwaye Bodi ya Sukari Tanzania SBT, ambayo kwa usimamizi wake itatupa mwanga wa nini kinafanyika site, kutoka kwa wakulima hadi wazalishaji wa sukari. Tanzania hutumia zaidi ya shilingi bilioni 300 kwa mwaka kuagiza sukari nje ya nchi ili kulisha mahitaji ya majumbani na viwandani. Haya mapesa mengi yanayokwenda nje, ili hali ardhi tele ikiwa nyumbani kwa uzalishaji, yameutamausha moyo wa serikali na hatua zinachukuliwa. Safari inaanzia kiwanda cha sukari cha Kilombero kinachomilikiwa na kampuni ya Illovo Sugar kwa asilimia 75, huku serikali ya Tanzania ikimiliki asilimia 25. Hapa kuna mkakati mkubwa wa kupanua kiwanda chenyewe
ambao utaweza kukidhi sio tu mahitaji ya sukari nchini, lakini upanuzi huo pia utaweza kukidhi jitihada na ujasiriamali wa wakulima wa Kilombero ambao wameuonyesha, kwa sababu wameweza kuzalisha zaidi ya kiwango ambacho kiwanda kinaweza kikamudu. Kwa sasa asilimia 40 ya malighafi ambayo ni miwa inatoka kwa wakulima na kampuni yenyewe inazalisha asilimia 60 ya malighafi. Tunategemea kitakapokuwa kimekamilika kiweze kusaga tani milioni 2.5 za miwa. Katika hizo tani milioni 2.5 zitakazokuwa zinasindikwa, tunategemea kwamba tani milioni 1.5 ambayo ni karibu au zaidi kidogo ya asilimia 60 itakuwa inazalishwa kutoka kwa wakulima. Ni mabadiliko makubwa. Kwa sasa wanazalisha asilimia 40, baada ya kiwanda kupanuliwa tunategemea kwamba wazalishe asilimia 60. Mahusiano yetu na wakulima ambayo yanasimamiwa na Bodi ya Sukari pamoja na vyama vya ushirika bado yanaratibiwa na mkataba wetu wa ugavi wa miwa. Mkataba wa ugavi wa miwa ni mkataba ambao wakulima wanawakilishwa na vyama 17 ambavyo vimetawanyika katika zoni 17, na vyama hivyo ndivyo vinavyoendelea kushirikiana na kampuni ya sukari Kilombero katika utendaji wa kila siku kuhakikisha kwamba lengo la kampuni na lengo la wakulima linaweza likatimia.
Wakulima wadogo wa bonde la mto Kilombero hivi sasa wanazalisha zaidi ya tani 600,000 za miwa. Matarajio ni kufikia tani milioni 1.7. Baadhi ya wakulima wamefikiwa.
Mashamba Kilombero yamesajiliwa kwa mujibu wa sheria Bodi ya Sukari, wamesajili kwa namba za NIDA. Hii inarahisisha nini? Hii inarahisisha kwanza watu ambao wanachukua mikopo benki wasiweze kukwepesha mikopo yao, lakini pili kuhakikisha mkulima kwamba hela yake inakuwa salama kwenye akaunti yake. Ukienda kuvuna mua Kilombero leo, wanaendelea kuvuna mua sasa. Unavuna mua kwa jina lako, ambao huo mua utalipwa kwenye akaunti yako moja kwa moja. Kwa hiyo ardhi yote ya mua Kilombero ina elimu ya mua Kilombero imesajiliwa na Bodi ya Sukari. Na mpaka sasa zoezi linaendelea, lakini tumeshasajiliwa wakulima 10,064. Kwa hiyo yote ni kwamba kilimo kiendane na wakati, kwa maana kwamba wewe ukitaka kuja kuwekeza Kilombero, shamba lako litakuwa linalindwa na sheria, linalindwa na chama, linalindwa na kampuni, kwamba hakutakuwa na upotevu wa hela kwenye kilimo cha mua. Kwa hiyo mfumo wa malipo umekuwa mzuri kwa sababu umeboreshwa. Mwaka huu tunapovuna tunavuna kwa kupitia huu mfumo mpya, lakini kila mkulima ana kitambulisho, kitambulisho ambacho hata kienda sehemu yoyote, ukiingia kwenye system tutajua kwamba huyu Bakari Mkangamo anamiliki ekari ngapi, shamba lake liko wapi. Wakulima wote tupo kwenye mfumo wa usajili na mfumo ambao tumeanza nao msimu huu na mfumo ambao ni salama kwenye fedha.
Wataalamu wa idara mbalimbali katika kiwanda cha sukari Kilombero wanaamini katika kazi bora.
Tunatarajia kuwa tunapanda miwa kwa njia ya kikonyo.
Tunaposema tunapanda miwa kwa njia ya kikonyo, maana yake unakata mua kwenye fundo. Pale kwenye fundo kuna kikonyo ambacho ndio kinakuja kutoa mua na baadaye machipukizi yanatokeza, unapata bando moja la miwa. Katika kampuni ya Kilombero kwa mwaka huwa tunakuwa na uanzishwaji wa mashamba mapya kama hekta 2000 na hizo hekta 2000 zinahitaji hekta 400 za mbegu. Sasa ukitumia mradi huu hapa utatumia hekta 100 kupanda hizo hekta 2000 zote. Utazalisha mbegu ambazo ziko katika usafi wa hali ya juu, kwa sababu pale kwenye kukata mbegu kuna namna ambavyo tunazitibu mbegu ili zisije zikaeneza magonjwa.
Eneo ambalo tunalima mua ni takriban hekta 10,042 ambazo hizo asilimia 40 yake zinategemea mvua na asilimia 60 zinategemea kilimo cha umwagiliaji. Hivyo ukiangalia katika takwimu kwa uzalishaji tuna wastani wa tani 73 kwa hekta ambao ni mjumuisho kati ya eneo linalomwagiliwa na eneo ambalo halimwagiliwi. Sasa katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza kilimo kinakuwa na tija inaonekana, kuna mambo makubwa yamefanyika, ambayo sehemu ya kwanza ni katika kuwekeza kwenye miundombinu ya umwagiliaji. Tumehama kwenye aina fulani ya mbegu ambayo ilikuwa tunatumia NCO. Tumekuja sasa hivi tuna mbegu nyingi, mojawapo ni inaitwa ALA 579 ambayo ni mbegu mpya, ni mbegu ya kisasa ambayo ina tija kubwa, ina zao kubwa, lakini pia sukari. Ni kwamba tumeboresha namna ya kuweza kupanda mua wetu, ambapo inatupa nafasi kubwa ya kuweza mashine zikapita bila kuleta athari, lakini pia kupata zao lile lile ambalo tulikuwa tunalipata. Kwa maana nyingine tumeboresha katika utengenezaji wa matuta. Kuna maeneo mengi tumeboresha, ikiwa ni sehemu pia kwenye uwekaji wa mbolea kwenye mua. Zamani tulikuwa tunaweka mbolea kama mbolea ambayo sasa kwa mazingira kama ambayo hayana mfumo wa umwagiliaji ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo tukaja na mfumo wa uwekaji mbolea ambao ni mabaki baada ya kutengeneza sukari tunaita SMS, ambayo ile tunaichanganya na mbolea ya urea ambayo tunaita ni blending, inakuwa ni kama maji tunaenda kuweka shambani. Ile imeonyesha matokeo makubwa na imeleta tija kubwa kwa sababu maeneo ambayo hatuna umwagiliaji mbolea haipotei kwa urahisi.
Ili kuweka mipango na ufanisi, lazima kuweza kutathmini ni zao kiasi gani tunaweza kuzalisha mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo kwa sasa pia tunaenda kuleta mfumo mpya unaitwa Digital Cane Estimation System, ambayo tutakuwa tunaweza kutathmini zao kabla hata hatujavuna kwa njia za kiteknolojia zaidi.
Na tuna aina kuu tatu za umwagiliaji estate. Tuna overhead irrigation system, tuna surface pamoja na subsurface. Majority au asilimia kubwa ya eneo la umwagiliaji ni sprinkler irrigation ambayo ni overhead. Kwa hiyo tuna sprinklers, tuna linear kama mnavyoona hapa nyuma yangu. Alafu pia tuna center pivot. Tunategemea kubadilisha sprinkler system ambayo ipo kutoka sprinklers kwenda subsurface irrigation system na center pivot. Na pia kuna system mpya ya umwagiliaji tunaita SSAD ambayo ni Synergic Surface pamoja na drainage system. Katika uandaaji wa mashamba tunatumia vifaa mbalimbali kama mlivyoona picha kwenye maeneo tofauti.
Kilombero Sukari, mua ambao tulikuwa tukiusaga kwa miaka yote ambayo tulikuwa tukifanya kazi tunachoma. Kwa hiyo tulikuwa tukichoma miwa yetu yote kwa 100%, lakini kuanzia mwaka uliopita, mwaka 2022, tumeleta teknolojia mpya ya kuvuna mua wa kijani. System hii ni system ambayo inatumika duniani kote na ni system ambayo inatumika nchi za Brazil, Argentina na kote ambako wanazalisha sukari kwa wingi. Tumeamua kuleta system hii kwa sababu ya faida kuu nne, lakini pia tuna ujio wa K4 ambayo itahitaji miwa mingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kutegemea watu tu wawe wanakata kwa ajili ya kulisha kiwanda kile cha K4, tumeona kwamba tulete teknolojia ambayo itatusaidia kuweza kupeleka miwa kiwandani kwa wakati na kuweza kuzalisha sukari kama inavyotakiwa. Tunavuna miwa moja kwa moja kutoka shambani kwenda kiwandani. Kawaida miwa ile tunayochoma inachukua kati ya masaa 12 mpaka 14 kutoka kuchoma mpaka uanze kuukata, alafu unaukata kwa masaa 8. Kwa hiyo mua toka uchomwe mpaka kufika kiwandani unaanza kufika kiwandani ndani ya masaa ya kuanzia 20.
Lakini teknolojia hii ni kwamba mua unakatwa unaenda kiwandani moja kwa moja, ambayo inachukua labda masaa 2 au masaa 3. Sasa hiyo ina faida zake kiwandani. Kwa hiyo tunapata sukari nyingi kwanza kwenye ule mua, kwa sababu umetoka moja kwa moja, ile juisi bado inakuwa ni fresh. Lakini kwa upande wa shambani, teknolojia hii ina faida zake. Ina faida kuu nne. Faida ya kwanza ni kwamba kama unavyoona hapa, shamba hili limeshavunwa na tumelivuna jana, tunaita ni brown leaf, yani ni majani yaliyokauka ambayo tunahitaji tuyarudishe shambani kwa ajili ya kufanya udongo uwe na rutuba zaidi. Kwa mfumo huu ni kwamba tutapunguza pia matumizi ya maji, kwa maana kwamba maji yatakaa muda mrefu zaidi shambani tofauti na sehemu ambako pangekuwa wazi. Kwa jinsi hapa ilivyo, magugu yaliyoko hapa hayawezi kuota kwa kipindi labda cha miezi 2 mpaka 3. Magugu hayataota hapa. Kwa hiyo tutapunguza matumizi ya dawa.
Majani yanayowasha shambani, tope linalokinza miguu ya wakulima, ikivunwa miwa utamu wake uliwa hadi kikonyo. Ni tamu ikikolea kikombeni, ni chai iliyo rafiki wa mwanadamu. Bila shaka ni mzunguko ajabu hadi sukari mezani kwako. Ni hatua gani zinapitiwa hadi kuipata?
Uzalishaji wa sukari unaanzia shambani. Uzalishaji wa sukari unaanzia kipindi pale mua unapolimwa shambani na kupata huduma stahiki ili uweze kuwa na sukari inayojitosheleza kwa ajili ya kwenda kuchakatwa kiwandani. Kwa hiyo utendaji wa kiwanda unategemea sana kilimo cha miwa kilifanyika namna gani na miwa ina sukari kiasi gani. Miwa ikitoka shambani, inapofika kiwandani, kabla ya kuingia kiwandani, miwa hii hupimwa kwenye mizani ili kuweza kutambua uzito wa miwa iliyoleta kiwandani. Miwa hii huelekea sasa kwenye hatua ya kwanza ya uchakataji, ambapo miwa hii husagwa na kuweza kutengeneza nyuzi nyuzi ndogo ndogo sana bila kuathiri kiasi cha sukari kilichopo kwenye miwa. Na hizi nyuzi nyuzi ndizo sasa huenda kwenye hatua inayofuata ya uchakataji ili kuweza kutoa juisi iliyopo kwenye miwa ambayo ndiyo hiyo inakuwa na sukari. Miwa hii huwa inapimwa kwamba ni kiasi gani cha sukari kimeondolewa na kiasi gani cha sukari bado kimebaki kwenye ile miwa iliyokamuliwa mpaka inapomaliza hatua ile ya sita. Kwa upande wa ile juisi iliyopatikana kwenye ukamuaji, ile juisi sasa kwa pamoja kitaalamu inaitwa mixed juice.
Ile juisi inakuwa na udongo, uchafu uchafu wa kutoka kule shamba, pia inakuwa na maji. Kumbuka kwamba mua una asilimia 70 ya maji na asilimia 15 huwa tunasema ni yale maganda ambayo yanaushika ule mua, na asilimia 15 tunatarajia kwamba iwe ndiyo sukari, na katika ile asilimia 15 kuna asilimia kama 2 inakuwa ni kama molasses ambayo tunaipata mle. Sasa huwa tunaanza katika hatua ya kuichemsha ile juisi ambayo imetoka katika hatua za awali kutoka nyuzi 40 mpaka kwenda nyuzi 105. Ikishafika hapo njiani, wakati inakwenda kwenye flash tank, huwa tunaongeza chokaa. Chokaa tunaiongeza ni kwa sababu ya kuweza kupandisha ile pH yake kutoka kwenye 5 ambayo ni acidic iende kwenye neutral ambayo ni 7, au inaweza ikaenda kidogo kwenye alkalinity ambayo inakuwa ni 7.2. Na hiyo juisi ikishapitia kwenye flash tank inaingia kwenye chombo ambacho kinaitwa clarifier. Tukishapata zile punje punje tunaziita kitaalam masecute. Ni sukari ambayo punje punje zipo ni nzito za kutosha kwa kiwango kinachotakiwa, lakini imechanganyikana na molasses. Sasa kutoka hapo huwa inakwenda katika mchakato wa kutenganisha sukari na ile molasses ambapo tunaita centrifuging. Kwa hiyo ni mchakato ambao tunapata ile sukari tunayohitaji na tunapata pia molasses. Tunaikausha ile sukari. Tuna uwezo wa kupaki sukari ya kilo 50, tuna uwezo wa kupaki kilo 25, tunaweza kupaki kilo 1, Tuna uwezo wa kupaki gramu 320, pia tuna uwezo wa kupaki gramu 150 na pia tuna uwezo wa kupaki gramu 50. Sasa kulingana na mahitaji ya wenzetu wanaohusika na mambo ya masoko na mahitaji kule sokoni, basi ndivyo tunavyoweza kupaki hiyo sukari.
Na mwisho wa siku inakuja kuhifadhiwa hapa katika magodauni haya ili tuweze kuisafirisha kwenda kwa wateja wetu. Vifungashio hivi vyote vimezingatia mahitaji ya wateja wetu. Tumeingiza pesa nyingi sana katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza kiwanda kikubwa cha kisasa cha uzalishaji wa sukari ambacho kitatutoa katika uzalishaji wa sasa hivi wa tani 130,000 kwa mwaka kwenda tani 271,000 kwa mwaka. Kwa hiyo kwa urahisi tunasema tunakwenda maradufu ya uwezo tulionao. Hii itatusaidia sasa kujaza lile pengo ambalo la upungufu wa sukari hapa Tanzania. Na kama nilivyosema, sasa hapo tutapanuka na kwenda zaidi mikoa yote hapa Tanzania. Tunajua kwamba kuna wawekezaji wengi wanaingia katika tasnia hii ya sukari, na baada ya hawa wengi kuwa wameingia, tunajua baada ya muda si mrefu Tanzania kama nchi itakuwa inajitosheleza katika upatikanaji wa sukari, na ndio lengo la nchi yetu na ndio lengo la Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ili Tanzania ijitosheleze katika usambazaji au upatikanaji wa sukari. Tutakapofikia hatua hiyo na uzalishaji ukaendelea kuboreshwa, lazima tutakwenda kwenye excess, kwamba tutakuwa na ziada ya sukari hapa Tanzania, na tukifikia katika muda huo tutalazimika sasa kutafuta masoko ya nje ya Tanzania. Kwa hiyo haipingiki kwamba utafika muda Tanzania, na muda si mrefu Tanzania tutaanza kuuza sukari katika nchi za jirani.
Hesabu ya Kilombero inahitimishwa na matarajio makubwa yanayobebwa na bonde hili adhimu lililojaa rutuba istawishayo utamu wa miwa hata sukari yake. Sasa ni kaskazini mwa mji wa Morogoro, yapata kilomita 102, tarafa ya Turiani, mashariki kabisa mwa vilele vya safu ya milima ya Uluguru. Hapa ni nyumbani kwao kiwanda cha sukari cha Mtibwa. Kilimo hapa Mtibwa hakisubiri matone ya mvua, bali teknolojia ya umwagiliaji ambayo inafanya kazi kwa asilimia 90. Kazi ya upanuzi wa shamba ndiyo msingi mkubwa unaotazamiwa hapa kuongeza uzalishaji. Wataalamu wana kazi yao.
Lengo letu ni kutengeneza tani za sukari 75,000 ambazo ni kuanzia mwezi wa Mei mpaka mwezi wa 12 mwaka huu. Mpaka sasa hivi tumeshatengeneza tani 40,000 mpaka leo tunapoongea, ambazo zimebaki miezi kama mitatu ili tukamilishe lengo letu. Na kuna upanuzi mkubwa ambao umefanyika kwenye kiwanda chetu upande wa front end na upande wa back end. Kuna mashine za aina tofauti tofauti tumeziweka. Kuna boiler mpya ambayo tumeshaiweka huku ambayo itaongeza ufanisi wa kiwanda. Kuna evaporator tumeshaziweka huku ndani, kuna packing station mpya ambayo inasaidia kwenye kupaki sukari. Mara ya kwanza tulikuwa na uwezo wa kupaki sukari kwa siku ni tani 250 mpaka 300, lakini sasa hivi baada ya kuboresha packing station mpya tuna uwezo wa kupaki kwa siku tani zaidi ya 600.
Bodi ya Sukari Tanzania SBT inaimbwa mitaa ya mashambani huko Mtibwa kwa kuwawezesha wakulima kufanya kazi kwa ushirika.
Tuwashukuru ndugu zetu wa Bodi ya Sukari. Sasa hivi kuna mashamba ya vitaru ambavyo vitazalisha mbegu bora. Bila kuwa na mbegu bora huwezi ukapata mua utakaotoa sukari ya kutosha. Kama mnavyoona hapa, hii ni jitihada ya Bodi ya Sukari. Mkulima ametoa eneo lake, Bodi ya Sukari imetoa huduma zote hizi. Kwa hiyo tuna imani mkulima atachukua hapa mbegu bora itakayokuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa kitalu kama hiki bado tunaiomba Bodi ya Sukari kupitia watafiti wa Kibaha kuongeza vitalu vya mbegu bora ili tupate matokeo yatakayokuwa yanaleta faida kubwa kwa mkulima. Kwani bila kuwa na mbegu bora shambani kwako usitarajie kupata mazao bora.
Mashamba ya miwa Mtibwa yanaratibiwa kwa namna gani?
Shamba la sukari la Mtibwa lina hekta 8,500 ambayo ni eneo yenye mua kwa sasa. Katika shamba hili limegawanywa katika sehemu kuu mbili, kuna upande wa Mtibwa na upande wa Dakawa. Upande wa Dakawa ndio sehemu kubwa ambayo tunafanya uwekezaji mkubwa. Kampuni kupitia kulingana na sera wezeshi ya serikali imeamua kuwekeza katika kujenga bwawa kubwa ambalo ni bwawa kubwa kwa Afrika Mashariki na Kati kwa sasa kwa ajili ya umwagiliaji. Bwawa hili lina ukubwa wa mita za mraba za ujazo milioni 25.
Na lengo lake ni kwa ajili ya kumwagilia. Kwa sasa hivi tunaweza kuona kwamba uwekezaji mkubwa wa kumwagilia kwa njia ya kisasa inaleta tija kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na mtu ambaye analima kilimo cha kawaida cha kutegemea mvua. Katika mashamba yetu ambayo tunamwagilia kwa njia ya center pivot tunazalisha tani mpaka 120 kwa kila hekta moja. Kadri serikali inavyotutengenezea mazingira rafiki na mazingira wezeshi kuweza kuwekeza katika sekta ya sukari, maana yake kampuni yetu sasa upande wa Dakawa tutahitaji kuwa na kiwanda kingine cha uzalishaji wa sukari. Hii ni kwa ajili ya kutekeleza azma kuu ya serikali ya kuondoa nakisi ya sukari ambayo tunayo nchini.
Maafisa ugani hivi leo wametiwa ndimu ya utendaji kazi. Hata ile Building Better Tomorrow wanaona huku kwenye sukari ni pahala pake tulivu.
Napenda kutoa mapendekezo yangu kwa Waziri wa Kilimo kwa sisi vijana hasa wa bonde hili la Turiani kupitia mradi wa BBT Building a Better Tomorrow ulioanzishwa na serikali aweze kutuangalia na sisi vijana wa bonde la Mtibwa, kwa sababu huku kuna maeneo ya kutosha na mabonde mengi. Kwa hiyo anaweza kuanzisha block farm za mabonde ya miwa ambayo atatusaidia sisi vijana kupata ajira ambazo zitatusaidia pia kuweza kuwekeza katika shughuli zetu nyingine na kuondokana na hili tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana. Hivyo napenda kupeleka mapendekezo yangu kwa Waziri wa Kilimo kupitia Bodi ya Sukari na Wizara ya Kilimo iweze kutuangalia na sisi vijana wa bonde hili la Mtibwa ili iweze kutukomboa kama vijana wengine katika mikoa ya Dodoma na Arusha ambao programu hii ya BBT inafanyika mpaka sasa.
Aksanteni Mtibwa, shukrani kwa utamu unaotoka kwenye mashamba ya Turiani. Kabla ya kushusha kalamu, kamera, hata vinasa sauti chini, tuimalize ngwe ya sukari kuelekea wilayani Kilosa, mradi wa shamba la miwa Mbigiri. Hapo ndipo mazazi ya kampuni hodhi ya Mkulazi inayomilikiwa kwa ubia na Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF kwa asilimia 96 na shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Magereza yaani Shima kwa asilimia 4. Nini kinategemewa kutoka kiwanda hiki na kinasimamia nini hata sasa? Majawabu yamo ndimini mwa watendaji waliokasimiwa mamlaka ya utendaji.
Kiwanda chetu kitakuwa na uwezo wa kuzalisha sukari tani 50,000 kwa mwaka, lakini ni kiwanda ambacho pia kitaweza kuzalisha sukari ya viwandani. Kiwanda hiki kwa sasa kitakuwa ni kiwanda pekee ambacho kinazalisha sukari ya viwandani hapa nchini, na kama mnavyofahamu mahitaji ya sukari ya viwandani nchini ni makubwa, na kwa sasa sukari yote hii tunaiagiza kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo kiwanda hiki kikikamilika, tutaweza kuchangia wastani wa asilimia 20 ya mahitaji ya sukari ya viwandani nchini, na hivyo tutapunguza kwa kiasi kikubwa matumizi ya fedha za kigeni ambazo zinatumika kwa ajili ya kuagiza sukari hii nje ya nchi.
Kampuni ya Mkulazi ina eneo lenye ukubwa wa hekta 4856 na kati ya hizo hekta 3600 zinapaswa kulimwa miwa, lakini mpaka sasa tumeweza kulima miwa katika hekta 3133. Katika mashamba haya ya miwa tumeweza kuweka miundombinu ya umwagiliaji ambapo katika eneo hilo hekta 1531 limewekwa mfumo wa umwagiliaji wa kuweza kumwagilia kwa sprinkler, lakini pia hekta 1000 kama na 900 zinazobaki zinamwagiliwa kwa mfumo wa flooding ambao ni fallow irrigation wanaita. Lakini pia kwa sababu najua maji ni bidhaa adimu na huwa yanapotea sana wakati wa kiangazi, kampuni imeweza kujenga mabwawa ili kuweza kuhifadhi maji na kuyatumia wakati wote pale yanapohitajika kuweza kumwagilia. Eneo la kampuni hizi hekta 4856 haziwezi kutosheleza mahitaji ya kiwanda ambayo ni tani kama 560,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ili kuweza kutosheleza mahitaji hayo, kampuni inashirikiana na wakulima wa nje kuweza kuzalisha sehemu ya malighafi hiyo. Kwa mpaka sasa tuna wakulima 243 ambao wamesajiliwa na Bodi ya Sukari Tanzania, na wakulima hawa wanaendelea kulima miwa ili kuweza kutosheleza mahitaji ya sukari. Mpaka sasa wana hekta 817 ambazo wameshalima miwa, na tunategemea ndani ya miaka mitatu ijayo wataweza kufika hekta 2500 kwa tija ya tani 50 kwa hekta, wataweza kuzalisha kama hizo tani 127,000 ambayo itakuwa ni karibu asilimia 30 ya mahitaji ya kampuni.
Wafanyakazi hapa wanaona jana yao si kama leo, baada ya kutumikia kwa nguvu, maarifa na ujuzi mwingi.
Tunashukuru serikali kwa kutuletea kiwanda hapa kijijini kwetu. Imenisaidia kwa mimi binafsi Kutatua matatizo yangu mbalimbali. Kwa mfano, mwanzo nilikuwa na ni fundi cherehani ambaye nilikuwa nategemea cherehani ya mtu ama ya kuwazima. Tangia nianze kufanya kazi hii, nimefanikiwa kununua mashine yangu mwenyewe na kutatua matatizo yangu mbalimbali.
Vibubu vya wakulima vimejaa matarajio ya neema tele.
Tulithubutu kulima hata kabla ya kiwanda kuanza, na mpaka sasa tunashukuru serikali yetu kwa kuona kwamba moshi pale unafuka wa kiwanda. Tunajua sasa tunaweza tukapata faida kubwa sana ya zao hili la mua.
Bodi ya Sukari Tanzania ni taasisi ya umma ambayo katika mkoa wa Morogoro inasimamia uzalishaji wa sukari katika viwanda vilivyopo katika mkoa huo, na tunazungumzia kiwanda cha Kilombero, kiwanda cha Mtibwa na kiwanda kipya kabisa cha Mkulazi. Kapo mwaka 25 26 nchi hiyo imejitosheleza uzalishaji wa sukari kuzalisha jumla ya zaidi ya tani 700,000. Katika kutekeleza azima hii katika viwanda vilivyopo mkoa wa Morogoro, kwanza kazi kubwa ya kwanza kabisa ambavyo Bodi ya Sukari imetekeleza ni kuweka sasa taarifa za agronomia ya mashamba ya miwa. Na hii inatuambia nini? Inatoa tafasiri gani? Inatoa tafasiri kwamba kwa sasa na tutakuendelea mpaka huko siku za usoni, mkulima atakuwa na uwezo wa kupata taarifa zinazohusu shamba lake. Lini anatakiwa aweke mbolea, lini anatakiwa apige dawa, lini anatakiwa avune, lini anatakiwa afanye matayarisho kwa ajili ya uvunaji. Taarifa zote hizi au hafua zote hizi maana yake ni nini? Maana yake tunataka au nia yetu kubwa ni kuboresha kilimo hiki kwa wakulima wetu na hatimaye kuongeza tija na hatimaye kuongeza uzalishaji wa miwa na hivyo kuongeza uzalishaji wa sukari na kutimiza ile azma ya nchi kujitosheleza kwa sukari.
Haikifu kwenye chai, haikinai kwenye andazi, keki, ice cream ama kokote wekwapo. Mahitaji yake bado ni makubwa, na Tanzania imejifunga mkwiji kuhakikisha inaondosha kabisa nakisi ya bidhaa hii muhimu nchini. Ngoma imepigwa bonde la Kilombero, ikachezewa mashamba ya Turiani, kisha mdundiko na mnanda kote ukasambaa Morogoro. Na pasi na shaka ngoma nyingine zitachezwa na kupigwa kwa mdundo ule ule kwenye mashamba na viwanda vingine vya sukari nchini. Karibu karibie, na hadi wakati mwingine, panapo wai na majaliwa, tunatekeleza.